Na mtazamaji, kwa miongo mingi maonyesho ya kilimo yamekuwa yakivutia idadi kubwa ya Wakenya na hata kushabikiwa kwa sana kutoka kwa wanafunzi na hata familia zinazofika katika maonyesho hayo kila mwaka kama ibada. Na mtazamaji, hii leo kumeibuliwa maswali ya endapo maonyesho hayo ya kilimo yamepoteza mbwembwe zake au la. Na huko Mombasa maonyesho hayo yanaendelea, na kama anavyong'amua mwanahabari wetu Ugenda Mbeka, kuna mgongano kati ya makumbusho ya enzi zake pamoja na mazungumzo ya mustakabali wake.
Kila maonyesho ya kilimo kote nchini yanapobisha hodi, Wakenya hujiandaa kuyahudhuria wakiwa na lengo la kujiburudisha, kujifunza na hata kuuza. Hata hivyo, baada ya miongo kadhaa, kumeibuliwa hisia kuwa maonyesho hayo yamekuwa yakipoteza mbwembwe na shangwe zake.
Kule mashambani hakuna TV, kule mashambani hakuna simu, zilikuwa hata hazijakuja, lakini watoto walikuwa wanajua kuna show, kulikuwa na ishara zinaonekana.
I just go out there and work. Hata nilikuwa nimesahau kama hii wiki kuna showground. So everyone is just out there looking for cash.
The fact that nowadays people feel like they don't have to show up at an event officially, but they can access all the information regarding what happened on the social platforms.
Kwa mujibu wa aliyekuwa gavana wa Taita Taveta John Mruttu, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la kutoa mikopo ya kuendeleza kilimo AFC, mvuto wa maonyesho umepungua.
Artificial intelligence. Huku ndo tunakoenda, na nimefurahi kwamba hata hapa katika maonyesho pia kuna vijana ambao wamefungua vibanda vya digital hubs vya youth. Tuchukue nafasi hii vijana wetu mje muangalie.
Hapo jana, Rais William Ruto alifungua maonyesho hayo rasmi, wana Mombasa wakiombwa kuhudhuria, kujifunza na kujiburudisha.
Maonyesho haya ya kilimo ya Mombasa yanapozidi kupamba moto, kumeibuka hisia ya kwamba maonyesho kama haya na mengine kote nchini yanapoteza mvuto wake, washikadau wakiuliza ni lipi litafanywa ili kurudisha mvuto huo. Ugenda Mbeka, NTV, Mombasa.